Ya jina na damu yako imo nguvu. Yesu, ndani ya jina na damu yako imo nguvu. Bwana iponyayo. Oh, ndani ya jina,
Ndani ya jina na damu yako imo nguvu.
Imo nguvu.
Bwana, ndani ya jina na damu yako imo nguvu.
Ndani
Bwana iponyayo.
Kweli ndani ya jina,
Ndani ya jina na damu yako imo nguvu.
Imo nguvu.
Bwana, ndani ya jina na damu yako imo nguvu.
Bwana,
Bwana iponyayo.
Oh, ndani ya jina,
Ndani ya jina na damu yako imo nguvu.
na Imo nguvu.
Bwana, ndani ya jina na damu yako imo nguvu.
Bwana, na damu yako
Bwana iponyayo.
Lina nguvu jina lako Yesu, lina nguvu jina lako Yesu, lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako Yesu, lina nguvu jina lako, lina nguvu
Kinywa chako asubuhi ya leo. Baba, tunakuabudu, tunakutukuza. Mbingu za mbingu zimejawa na utukufu wako. Asante kwa ajili ya asubuhi ya ajabu. Asante kwa ajili ya mafungo ya Kwaresma ya mwaka huu, na asante kwa ajili ya siku hii ya baraka. Hata umetuamsha wenye nguvu na afya tena, kama vile haitoshi ukatuleta katika nyumba hii inayoitwa kwa jina lako, na umesema waziwazi, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala. Sasa e Bwana, usikie sala na dua na maombi na mafungo na dhabihu na nadhiri na sadaka ambazo watoto wako wanaleta katika madhabahu yako kwa Kwaresma ya mwaka huu. Ninaombea watoto wako na yale ambayo wamesimama kwayo, maombi ambayo wamesimama na nia ya maombi ya Kwaresma ya mwaka huu, ukawatendee watoto wako kwa ukarimu. Nimewaombea wale waliofika hapa asubuhi ya leo, nimewaombea wale wanaoabudu nasi wakiwa mbali na hapa kupitia radio au television online na mahali mahali. Mungu wa majeshi wabariki. Damu ya Yesu Kristo inenayo mema, kanene mema kinyume cha mabaya yote. Baba, tunajiweka wakfu kwako asubuhi ya leo. Turehemu ikiwa tumetenda dhambi, ututakase katika ile kweli, na tazama neno lako ndiyo kweli. Na sasa tunajiweka wakfu kwako e Bwana, ili nguvu yako ya kimbingu ikapate kutufunika. Baba, tunasimama kinyume na maguvu ya giza, roho za mauti, mamlaka za kipepo, hekima yote ya kuzimu tunaisambaratisha katika jina la Yesu. Tunavunja madhabahu za Baali na maroho yote ya kifrimason na kila maapizo na manuizo, mandoto mabaya, maroho ya laana, kila aina mahali ambako kanisa lako na watoto wako hawa wameapizwa. Oh, kila aina ya mavazi yaliyochukuliwa kufanyiwa matambiko na manuizo ya kichawi, tunavunja hiyo hekima ya kuzimu na maroho ya uharibifu kwa damu ya Yesu. Baba, tunajiachilia katika mikono yako yenye neema, tamalaki katika ibada hii tena asubuhi ya leo. Jehova, ninaomba kwa ajili ya watoto wako wanaokutumikia katika madhabahu, ukumbuke neno lako ulilosema, mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Wale watumishi wa neno katika madhabahu hii, ninaomba uwalinde, uwatunze na uwapiganie. Ninaomba kwa ajili ya vijana wa Tehama, ninaomba kwa ajili ya watumishi wako wa Praise Team wanaotumika usiku na mchana hapa. Mungu wa rehema, uwaonekanie ukawabariki. Tunaomba kwa ajili ya wamisionari wa WPO, World Prayers Online, wale wanaokesha kwa masaa 24. Baba, ninawafunika na damu ya Yesu. Ninaomba kwa ajili ya wamisionari wanaowategemeza kwa dhabihu na sadaka zao za nadhiri za kila mwezi. Nimewataja madhabahuni pako e Bwana, nami ninasimama kinyume na kila vita inayoinuka juu yao. Ukumbuke e Bwana kuwarehemu, kuwafunika na damu ya Yesu Kristo ikanene mema. Ninawaombea, uwafungulie milango ya baraka na neema. Tunasimama kinyume na maroho ya ufukara na jangwa na ukame na ukaufu na utasa na laana. Bwana, uwabariki watoto wako na uwafunike na nguvu yako ya kimbingu, walindwe kwa sababu ni watumishi wako. Umesema kila silaha itakayoinuka juu yao haitafanikiwa, kwa maana na kila ulimi utakaoinuka juu yetu watumishi wako hautafanikiwa. Ukasema hiyo ni haki na urithi utokao kwako kwa ajili ya watumishi wako. Mungu wa majeshi, uliangalie neno lako ukalitimize katika maisha ya watoto wako. Angalia, tumekukimbilia wewe hata tusiaibike milele. Na heshima na utukufu na uweza na enzi na nguvu na mamlaka zina wewe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu liseme amen. Pigie Bwana makofi mengi. Ninaomba usimame mahali ulipo. Hebu abudu pamoja nasi tena katika wimbo wa Kwaresma. Ninayo heshima na kunyenyekea sana ndani ya moyo wangu kuwakaribisha ninyi nyote katika nyumba ya Bwana, ninyi mliopata neema ya kufika hapa, lakini mamia kwa maelfu ya watu wengine wanaoabudu nasi mahali mahali duniani kote. Hii ni Kwaresma na hii ni ibada ya masifu ya asubuhi. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Mwalimu Emilian Katubayemo ambaye yuko zamu na hivi punde atasimama katika utume wa neno la Mungu asubuhi ya leo. Abudu pamoja nasi, uso wako na uende pamoja nasi. Inua mkono wako juu. Jesus.
Tunaomba uwepo wako
Uende nasi, ewe Bwana wa majeshi, utusikie.
Ewe Bwana wa majeshi, utusikie.
Kama huendi nasi,
Kama huendi nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi.
hatutaki kutoka hapa. Uwe Baba, ndio Bwana, tu watu wa shingo ngumu.
Tuwatua shingo ngumu, tusamehe.
Haleluya. Hatufai mbele zako Bwana.
Hatufai mbele zako, uturehemu.
Oh, oh,
Tusafishe Baba, tuonyeshe uso wako, twahitaji neema yako, enda nasi.
tuonyeshe uso, twahitaji neema yako, enda nasi. Oh, tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani, vya thamani, vya thamani, vya thamani. Mioyo yetu twaleta mbele zako, twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi, Bwana wa majeshi. Oh, tunavua mapambo yetu, mapambo yetu, vitu vyote vya thamani tulivyo navyo asubuhi ya leo. Mioyo yetu twaleta mbele zako, twaleta mbele zako. Haya ni maombi yetu asubuhi ya leo. Tunaweka na mikono yetu juu, tunasema oh, tunavua, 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 tunavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani. Oh, tunakabidhi mioyo yetu mbele ya madhabahu yako Bwana, twaleta mbele zako, oh, tutakasa nasi.
Pigie Bwana makofi mazuri na vigelegele. Ongeza tena makofi na mazuri kwa Bwana. Na niombe uketi kwenye uwepo wa Bwana. Mungu awabariki wenzetu wa praise team kwa utumishi wenu mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mshangilie tena Bwana kwa makofi mazuri. Wanaorudishiwa mavazi yao ya sifa, ongeza makofi kwa Bwana. Wanaoondolewa roho nzito, pigie Bwana makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu tena ambaye ametupa asubuhi tena hii ya leo, lakini pia kipekee nishukuru ofisi ya mchungaji na nimshukuru mchungaji kwa kunipa tena nafasi hii, lakini pia niwashukuru watumishi wa Bwana ambao tumeongozana nao leo. Mchungaji Maganga, Mungu akubariki sana, na wainjilisti ambao tuko pamoja nao asubuhi ya leo. Na tunaendelea na somo letu ambalo lina kichwa kinachosema umuhimu wa kulinda vazi lako katika msimu mpya wa kimaisha. Umuhimu wa kulinda vazi lako katika msimu mpya wa kimaisha. Na tumejifunza mambo mengi, na sio rahisi tena kufanya marudio ya kila kitu ambacho tumekitazama. Na kama ndio unaungana pamoja nasi, hakikisha unafuatilia vipindi ambavyo vimekwisha kutangulia, ili uweze kujua mahali ambako tumetoka na mahali ambako Mungu anatupeleka. Na tuliokuwa pamoja nao mpaka jana, tulianza kutazama gharama ya pili aliyoingia Esau baada ya kuvuliwa au ya kunyang'anywa vazi lake. Na gharama ya pili tulisema Esau alijikuta akiandamwa na roho nzito. Alijikuta akiandamwa na roho nzito. Na tulisoma kwenye kitabu cha Isaya 61 na ule mstari wa 3, na tukasoma pia kwenye tafasiri ya Kiingereza kwenye Amplified Bible siku ya jana, na tukaona mambo matatu ambayo Amplified Bible wameyaongeza pale wanapotafasiri neno roho ya uzito. Na tuliona neno la kwanza heavy, na tukasema ni nzito sana au ugumu sana. Na neno la pili tukaona neno burdened, na tukaeleza kwamba ni hali ya kuwa na mzigo mzito juu ya mtu. Lakini tukatazama sana neno la tatu, failing spirit, roho ya kushindwa na roho ya kuanguka kila mara, au roho ya kuanza upya kila wakati. Na tulitazama jana, na mtumishi, kama ule mfano wetu uko karibu, tutazame tena asubuhi ya leo ili tuweze kusogea mbele tena kidogo. Roho ya kuanza kila mara. Na tukasema roho nzito inakamata fahamu na fikra za mtu, kuhakikisha kwamba mara zote anakuwa ni mtu wa kuanza upya. Na tutazame tena hii picha asubuhi ya leo. Ni picha ya huyo mama ambaye unamuona anachofanya pale, anaokota alichonacho kinaanguka, anaokota tena alichonacho kinaanguka. Kwa hiyo mara zote maisha yake yatakuwa hivyo, atakuwa tu ni mtu wa kuanza upya, mtu wa kuanza upya, mtu wa kuanza upya. Na ukimtazama vizuri unagundua kabisa kwamba kuna shida kwenye fikra zake. Kazangeweza kutumia mbinu zingine nzuri za kuokota kwa namna ambayo alichonacho hakitadondoka tena. Lakini kwa sababu roho nzito imefunga na kukamata fikra zake, ndio maana unaona maisha yake yote atakuwa anafanya tu hilo zoezi na hakuna mahali atasogea tena. Na ndiyo maisha ya watu tulio wengi sana, ndiyo maisha ya watu tulio wengi sana. Na nilitazama hiyo picha nikajifunza vitu vingi sana, hasa sisi vijana. Unaweza ukatamani kitu unachokiona mbele na ukapoteza kile ulichokuwa nacho. Kwa hiyo lazima kuwa makini sana unapookota kitu kingine ambacho unaona ni bora, akisha unaokota kwa namna ambayo kile ulichonacho kwanza hakipotei. Kitunze kile ulichonacho unapookota kingine. Lakini haya ndio maisha ya Waafrika tulio wengi. Tumekuwa na maisha ambayo kila mara tunaanza moja, tunaanza upya. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana kuepukana na hii roho nzito au roho ya uzito. Na jana tuliangalia maeneo ambayo hii roho nzito itayashambulia. Eneo la kwanza tukasema ni eneo la miguu. Eneo la kwanza ni eneo la miguu, na nikakupa baadhi ya ishara au baadhi ya dalili zitakazokujulisha kwamba roho nzito inashambulia miguu yako. Jambo la kwanza nikakueleza ni kuota unavaa kiatu ambacho hakikutoshi, unavaa maviatu makubwa ambayo hayakutoshi.
Wakati mwingine unavaa kiatu ambacho kinakubana, unavaa kiatu ambacho kinakubana. Na nyingine tukasema kuota umepoteza viatu, kuota umepoteza viatu. Na nyingine kuandamwa na roho ya kujikwaa. Na jana nilipotoka hapa, kuna mtu mmoja alinitafuta akaniambia, mwalimu, ni kama vile umeona mahali nakopita alafu ukaenda kusema kwenye madhabahu. Akasema kabla mambo yangu hayajaharibika, anasema alifururiza kila siku anajikwaa, alafu masaa yale yale ni asubuhi, mchana na jioni, lazima atajikwaa. Anasema hata mahali ambako hakuna kitu cha kumfanya ajikwae, atajikwaa mwenyewe kwenye miguu yake. Na akasema alikuwa anaona ni vitu vya kawaida, lakini kuanzia hicho kipindi kila kitu kwenye maisha yake kiliharibika na kilikufa, na amekuwa ni mtu ambaye kila mara anaanza moja au anaanza upya. Na dalili nyingine ni kuhisi miwasho kwenye miguu au kuhisi unawashwa kwenye miguu. Na kuna watu ambao hasa wamama tunaandamwa sana na hii roho ya miwasho kwenye miguu, wengine kwenye viganja, wengine kwenye viwiko. Unasikia kuwashwa na unaona ni kitu cha kawaida, lakini kumbe ni ishara ya kwamba roho nzito inashambulia miguu yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ishara zingine na zingine. Na tukasoma kwenye kitabu cha Ayubu sura 13 na ule mstari wa 27, anasema ameifunga miguu yangu kwa mkatale na kuyaua mapito yangu yote. Na nikakueleza vitu vichache kwenye ile eneo la miguu. Nikakueleza hii roho nzito inafunga au ina kawaida ya kufunga miguu yako kuhakikisha hakuna mahali unasogea. Itafunga miguu yako kuhakikisha kwamba hakuna mahali unasogea. Na cha pili tukasema hii roho nzito itahakikisha umewekewa alama kwenye miguu kama utambulisho, popote unapoenda ushughulikiwe. Na nina uhakika na Esau aliwekewa alama kwenye miguu yake au kwenye nyayo zake baada ya kuvuliwa vazi, ili kila mahali anapopita, hata kama wengine wanafanikiwa, yeye anatakiwa kushughulikiwa ili asifanikiwe. Na cha tatu tukasema hii roho nzito itahakikisha unawekewa utelezi ili usikamilishe wala kufanikisha chochote. Tahakikisha unawekewa utelezi ili kuhakikisha kwamba hakuna jambo lolote lile unalolifanikisha. Na jana tuliishia hapo na tukaingia kuomba na nguvu za Mungu zikatufunika na muda wetu ukawa umeisha. Lakini asante Yesu kwamba tuna Friday prayer ambayo tutakuwa na muda mrefu wa kuomba, na Ijumaa ya kesho itakuwa ni ya kipekee sana na itakuwa ni ya aina yake, na nguvu za Mungu zitatufunika na Yesu atakuweko kwa ajili ya kutupa vazi jipya na kuhakikisha kwamba anatuondolea roho nzito. Kwa hiyo kuna watu wengi ambao kuanzia siku ya kesho Mungu atawabadilishia mavazi yao, atawapa mavazi ya sifa. Sema amen. Sema amina. Sasa leo andika, kwa nini roho nzito? Kwa nini roho nzito inapotaka kumkwamisha mtu? Kwa nini roho nzito inapotaka kumkwamisha mtu inafuatilia miguu yake? Kwa nini roho nzito inapotaka kumkwamisha mtu, kwa nini inafuatilia miguu yake?
Kwa nini inafuatilia miguu yake? Kwa nini inafuatilia miguu yake? Au kwa nini hii roho nzito ifuatilie miguu yako? Sababu ya kwanza, andika sababu ya kwanza. Sababu ya kwanza ni hii. Andika, ni kwa sababu miguu ya mtu imeshikamana na hatua zake. Ni kwa sababu miguu ya mtu imeshikamana na hatua zake. Ni kwa sababu miguu yako imeshikamana sana na hatua zako. Andika, kwa hiyo roho nzito ikitaka usipige hatua mpya ya kimaisha, inashambulia miguu, itashambulia miguu yako. Roho nzito ikitaka usipige hatua mpya, iwe ni kwenye biashara, kiuchumi, kihuduma, mahali popote pale, ikitaka usipige hatua mpya ya kimaisha, itashambulia miguu. Na unaweza ukaandika pia jambo hili, andika miguu ni malango au ni mlango wa hatua mpya. Miguu ni mlango au ni malango ya hatua mpya. Ni mlango au ni malango ya hatua mpya. Na si wengi wanaufahamu wa kuombea miguu yao. Walio wengi wanaona tu ni vitu vya kawaida. Wanaona ni vitu vya kawaida. Na ukianza kujifunza pia utaelewa hata Yesu aliposulubishwa kuna maeneo yalishambuliwa na yana maana yake pia kibiblia. Eneo la kwanza walishambulia mikono, wakapiga misumari, wakachoma mkuki ubavuni, wakapiga na misumari kwenye miguu. Ina maana yake. Na damu iliyotoka kila eneo, iliyotoka kichwani alipovalishwa ile taji ya misumari, ina kazi yake. Damu iliyotoka kwenye mikono ina kazi yake. Iliyotoka kwenye ubavu pia ina kazi yake. Na iliyotoka kwenye miguu ina kazi yake. Na inataka nikuoneshe ya kwamba miguu yake ilishambuliwa na misumari. Hawakupiga tu misumari kwa ajili ya kujifurahisha. Kuna kitu ambacho kiko kwenye miguu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kitabu cha Ayubu 23, Ayubu 23 mstari wa 11. Ayubu 23 na ule mstari wa 11. Alafu naomba tusome wote kwa pamoja kwa sauti kubwa. 1 2 3, twende kwa sauti. Mguu wangu umeshikamana sana na hatua zake, njia yake nimeishika, wala sikukengeuka. Sema mguu wangu. Sema mguu wangu umeshikamana sana na hatua zangu. Kwa hiyo nataka nikuoneshe, adui akitaka kukamata hatua zako anafuatilia miguu, kwa sababu hakuna namna ambavyo unaweza ukatenganisha hatua za mtu na miguu yake. Na miguu ni ishara ya nje ya hatua za mtu. Miguu ni ishara ya nje. Na ndio maana mtu ambaye kwa jinsi ya kimwili hana miguu hawezi kufanya movement yoyote, labda asaidiwe. Na vivyo hivyo wakishambulia miguu yako ya rohoni, uwe na uhakika utajikuta unakaa eneo moja bila mabadiliko.
Na ndio maana sasa hii roho nzito, eneo mojawapo inayoshambulia ni miguu ya mtu. Na ndio maana sasa miguu yako ikishashambuliwa, kuna viashiria ambavyo utaanza kuviona, ambavyo nimekutajia: kujikwaa, kuota unavaa kiatu ambacho hakikutoshi, umepoteza kiatu, umefungwa miguu, kuota unajeruhiwa kwenye miguu au una jeraha kwenye mguu wako, wengine kwenye vidole vya miguu. Na walio wengi wakishaona namna hiyo wanapuuzia, wanaona ni vitu vya kawaida. Lakini cheki kuanzia hapo, maisha yako au biashara unazofanya zitaanza kwenda mlama, chombo kitaanza kwenda mlama, kwa sababu tayari miguu yako imeshashambuliwa na roho nzito. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine andika, jambo lingine andika, jambo lingine andika. Andika roho nzito. Roho nzito itahakikisha unatumia muda mwingi. Roho nzito itahakikisha unatumia muda mwingi na nguvu nyingi kukaa kwenye eneo moja bila kusogea. Roho nzito itahakikisha unatumia muda mwingi na nguvu nyingi na akili nyingi kukaa kwenye eneo moja bila kusogea, au katika kufanikisha jambo moja tu. Utatumia nguvu nyingi, utatumia nguvu kubwa sana, utatumia muda mwingi, utatumia akili nyingi, lakini ulichofanya ni kimoja tu, na chenyewe pia hakijafanikiwa katika vile viwango ambavyo ulivikusudia. Na kuna mtu uko hapa unaamka alfajiri na mapema na mkwara mzito sana kwenye familia, lakini after a time unaangalia ulichofanikisha ni kimoja tu, na chenyewe haujakifanikisha kwa namna ile ambavyo ulikitarajia. Umetumia nguvu nyingi, umetumia akili nyingi, umetumia uwezo mkubwa sana, umetumia muda mwingi sana, lakini ulichofanikisha ni kimoja. Na saa ingine watu wanaokuona namna unavyopambana, unatumia nguvu, muda mrefu, akili nyingi, wanaweza wakafikiri kwamba utafanikisha vitu vingi, lakini wewe ni shahidi, muda wote umefanikisha jambo moja. Na kuna wengine tangu mwaka umeanza hakuna chochote ambacho umekifanikisha. Pamoja na akili na nguvu nyingi unazotumia, hakuna chochote ambacho umekifanikisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna watu tuko hapa miaka nenda rudi, uko pale pale, miaka nenda rudi, unazunguka tu hapo hapo, pamoja na kwamba unatumia akili, unatumia nguvu, lakini hakuna unachofanikisha. Na ndio maana wana wa Israeli walikwama miaka 40, wako pale pale, na ukiwaangalia ni kama wanaenda, lakini hakuna kinachofanikiwa. Ni kama wanasogea, lakini wako pale pale. Roho nzito. Na ndio maana kuna mtu uko hapa, unaamka asubuhi unaenda kazini, wanaokutazama wanafikiri hali yako ni nzuri, wanafikiri kuna vitu vingi umevikamilisha, lakini roho nzito imesababisha hakuna chochote ambacho unakianza kinatimia au kinakamilika. Na una mambo mengi sana ambayo ungetamani kuyakamilisha, lakini unatumia muda mrefu au muda mwingi na nguvu nyingi, unachokamilisha ni kimoja, na hata chenyewe hakikamiliki kwa namna ambayo kitakupa faida. No, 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 no.
Unatumia nguvu nyingi, umepambana sana, umejinyima, lakini matokeo yake ni kidogo. Na ndio maana Biblia inasema mmepanda vingi mkavuna kidogo, mlitazamia vingi mkavuna vichache. Kwa nini? Kwa sababu ya roho ya uzito. Angalia kitabu cha Yoeli sura ya 2 na ule mstari wa 25. Yoeli sura ya 2 na ule mstari wa 25. Kitabu cha Yoeli sura ya 2 na ule mstari wa 25. Anasema hivi: nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na palale na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu. Alafu cheki mstari wa 26. Mstari wa 26 anasema hivi: nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahayari kamwe. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ni kati ya Israeli, na ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu, wala hakuna Mungu mwingine, na watu wangu hawatatahayari kamwe. Anasema nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa. Maana yake unaweza ukatumia mwaka zaidi ya mmoja, miaka kutekeleza jambo moja. Na ndio maana kuna mtu kwa hapa una project ambayo zaidi ya miaka unapambana nayo. Wenzako wamekamilisha, wewe unazunguka tu hapo hapo, unazunguka hapo hapo. Na ukianza jambo unaandamwa na roho ya uzito, failing spirit. Mara zote miaka nenda rudi, wewe ni mtu tu wa kwanza, wewe ni mtu tu wa kwanza. Wengine tunawaombea hapo wanakuja na shuhuda, wewe ni mtu tu wa kwanza. Ninakuombea mfungo wa siku 40 ya Kwaresma hii ilete mabadiliko kwenye maisha yako. Ukiwasha gari kisiwepo cha kukupunguzia mwendo. Wanaonielewa hapo wangempigia Bwana makofi na vigelegele. Sema amina kama unanielewa. Sema amina kama unanielewa. Ongeza tena makofi na vigelegele kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine andika, jambo lingine andika. Jambo lingine andika. Andika roho nzito, roho nzito itashambulia kila kitu ambacho unakitegemea sana. Itashambulia kila kitu ambacho unakitegemea sana, au moyo wako uko hapo. Itashambulia kila kitu ambacho unakitegemea sana, au moyo wako uko kwenye hicho kitu. Hii roho nzito ina kawaida ya kushambulia kila kitu ambacho unakitegemea sana. Kuna mwingine unategemea kampuni, mwingine unategemea biashara, mwingine unategemea kazi, mwingine unategemea huduma. Kila kitu ambacho unakitegemea, roho nzito itaenda kukishambulia. Angalia kitabu cha Kutoka sura 14 na ule mstari wa 25. Kitabu cha Kutoka sura 14 na ule mstari wa 25. Kutoka sura ya 14 na ule mstari wa 25. Anasema hivi: akayaondoa magurudumu ya magari yao hata yakaenda kwa uzito, na Wamisri wakasema, na tukimbie mbele ya Israeli, kwa kuwa Bwana anawapigania kinyume cha Wamisri. Akayaondoa magurudumu ya magari yao, na haya magari yakaanza kutembea kwa uzito.
Ukisoma huu mstari unaweza usielewe sana kwamba mtumishi ana maana gani, lakini niliusoma nikatafakari na nikaona jambo kubwa sana pale. Mungu alipotaka kuwasaidia wana wa Israeli wasije wakashambuliwa na Wamisri, kwa sababu Waisraeli walipotoka Misri walitoka kwa jeuri, na Farao akasema waache waende, lakini hawatafika mbali. Na alijua kabisa wakishaanza safari hawana magari, hawana mabasi, hawana ndege, kwa hiyo lazima watatembea. Na alijua wakishaanza safari, Farao alijua ya kwamba sisi tuna magari, tutayawasha na tutawafuatilia na tutakuta hawajafika mahali. Kwa hiyo jeshi la Farao walikuwa wanategemea sana magari yao. Kwa hiyo Mungu alichofanya, akaamua kutia roho ya uzito kwenye yale magari. Yalikuwa yanatembea kwa spidi, yanatembea kwa spidi. Alipoondoa magurudumu akaweka roho ya uzito, yale magari yakaanza kutembea kama kinyonga, yanatembea kama kinyonga, yanatembea kama kinyonga. Na wao wanashangaa ile spidi tuliyokuwa nayo imeenda wapi? Wanashangaa, wanaenda kama hawaendi, wanatembea kama hawatembei, kwani kwa sababu roho ya uzito. Na wakati Mungu alipokuwa ananifundisha akanieleza hivi, shetani huwa anafanya photocopy, anaiga kila kitu ambacho Mungu anafanya. Kwa hiyo kama Mungu alishambulia kitu ambacho wanakitegemea sana, inamaanisha na adui naye pia atashambulia sana kitu unachokitegemea. Na ndio maana tutasikia mtu anasema, ase biashara imekuwa nzito, soko limekuwa zito, kazi imekuwa nzito, maana yake imeshashambuliwa. Na kuna watu wengi tuko hapa, biashara yako imekuwa nzito, haiendi tena, na moyo wako na akili zako ziko kwenye hiyo biashara. Wengine kazi imekuwa nzito mpaka unatamani kuachana na hiyo kazi, na unasema aisee, kazi imekuwa nzito. Maana yake roho ya uzito imeshashambulia unachokitegemea. Wameondoa magurudumu na umeanza kwenda kwa uzito. Na ndio maana cheki kwa upande wako, ulikuwa unapata faida kubwa, lakini baada ya roho nzito unaweza ukakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni, hata mteja haji. Kwa ni kama vile umekuwa tu mlinzi hapo kuanzia asubuhi mpaka jioni, hata mteja anayekuja anauliza tu, hii suti kama ya mchungaji Kimaro shilingi ngapi? Unamwambia 100,000, ambia okay, nitarudi. Alafu anaenda duka la jirani, anasema naomba suti hii hapa, hii hapa. Saa nyingine anaambiwa 120,000, anasema haina shida. Duka lako ulimwambia 100,000 kwa sababu ya uzito, hasemi chochote, anaenda duka lingine. Na adui anashambulia sana unachokitegemea. Na ndio maana kesho tutaombea pia wafanyabiashara na wawekezaji, ili kile unachokitegemea kwa ajili ya uchumi kiweze kwenda tena kwa wepesi katika jina la Yesu Kristo. Wanaonielewa hapo wangesema amen. Na asubuhi ya leo ninakuombea Mungu akutegemeze kwa roho ya wepesi. Unapoenda kwenye biashara, Mungu akuondolee uzito, uone wateja tena, uone faida tena. Wanaonielewa hapa wangesema amina. Hiyo roho ya uzito ikuachie sasa. Na kutangazia leo, waliachilia roho ya uzito kwenye biashara yako, pokea roho ya wepesi. Wanaopokea hapa wangesema amen. Haya, ya. Hautaenda kwa uzito tena. Wangapi wanasema hapa, sitaenda kwa uzito tena, sitaenda kwa uzito tena? Hebu nisaidie kuambia watu wawili watatu, hautaenda kwa uzito. Biashara yako haitaenda kwa uzito. Waambie watu wawili watatu, haleluya, haleluya.
Sema amina. Alafu simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako kwa dakika moja tu hapo. Inua mikono yako juu, nyanyua mikono yako juu kwa Bwana, juu kabisa, juu kabisa. Funika macho yako. Tunataka tuombee vile tunavyovitegemea: kazi, biashara, kampuni, una miradi. Omba, kemea roho ya uzito. Na haya maombi pia tutayafanya jioni vizuri kabisa. Inua mikono juu, sema ee Yesu. Sema kwa sauti, ee Yesu. Sema ee Yesu, asubuhi ya leo ninasimama na damu ya Yesu kwa ajili ya biashara yangu, kwa ajili ya miradi yangu, kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya kazi. Ee Bwana, kila roho ya uzito walioiachilia kwenye miradi yangu leo, sema leo, ewe roho ya uzito, toka, toka juu ya miradi yangu, juu ya biashara, juu ya kazi yangu. Sema achia, achia, ewe roho ya kichawi. Sema ewe roho ya kichawi, ewe roho nzito, achia, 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 achia. Sema achia. Haya, kemea, kemea, kemea juu ya biashara, juu ya miradi yako. Rabakoria shata karobo shanda robo shaka robo shaka karabakoria. Una kampuni yako, itaje mbele za Bwana. Una biashara yako, itaje mbele za Bwana. Ofisi yako, itaje mbele za Bwana. Hiyo roho ya uzito, sijaona wanaokemea, sijaona wanaokemea. Rapakoshaka katayabashika rikapayano janterebosia yanderebaya jakatayaba roboshaka roboshaka. Hauoni faida tena, hauoni faida. Biashara imesimama, kampuni imesimama. Kemea hiyo roho ya uzito, hiyo roho ya uzito. Haya, pambana, ng'ang'ana, ng'ang'ana. Wewe unajua ulivyoanza, ulikuwa unaona faida, uliona kesho, uliona future, lakini ghafla unaona giza, hauoni mwanga, hauoni njia kwa sababu ya uzito. Kemea ndio, kemea ndio. Robo shaka, robo shaka, robo shaka, arabaka shekete karabayanerebo. Ulipoanza huduma uliona mwanga, lakini leo unaona giza. Huduma haiendi tena kwa sababu ya uzito. Kemea, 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 kemea ndio. Inua mikono juu, inua mikono juu kabisa. Nguvu za Mungu ziko hapa. Juu kabisa, inua mikono juu. Ndio. Sema yes. Sema kwa sauti, yes. Asubuhi ya leo imeandikwa, wewe Yesu utanitegemeza na roho ya wepesi, kwenye Zaburi ya 51 mstari wa 12. Nami asubuhi ya leo ninatangaza roho ya wepesi, roho ya wepesi. Sema roho ya wepesi kwenye biashara zangu, kwenye miradi yangu, roho ya wepesi, roho ya wepesi. Haya, tamka, tamka roho ya wepesi. Unajenga, tamka roho ya wepesi. Unatamani kununua kiwanja, tamka roho ya wepesi. Unatamani kuanzisha biashara, tamka roho ya wepesi. Rabakoshi karaba karabashata. Sijaona wanaomba. Unachotamka kinatokea, unachosema kinatokea. Oh, Ezekiel aliambiwa tabiri juu ya mifupa mikavu. Ezekiel akasema, ewe mifupa uwe hai tena, na ile mifupa ikapata nyama ikawa hai.
Haijalishi biashara imekufa, imekuwa nzito, tamka roho ya wepesi, tamka roho ya wepesi, tamka roho ya wepesi. Sijaona wanaomba, usimwangalie jirani yako. Robo shaka arabakashikaya zanterebaya reba shandaya robo shandaya iriye shaka robo robo robo. Yesu, tumechoka na roho ya uzito Baba. Oh, iriabobobobo, endelea, ng'ang'ana, ng'ang'ana, rababababababa rababababababa rabababababa, ng'ang'ana wewe na Bwana, usimwangalie jirani yako, ng'ang'ana hapo. Yesu akutegemeze kwa roho ya wepesi. Oh, omba, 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 ndio chochea, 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 chochea. Hiyo roho nzito inaondoka, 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 hiyo roho nzito. Ndio, endelea kuomba, ndio.
Ni asante Mungu wa rehema, ni asante Jehova El Shaddai, maana umesema katika neno lako, nami utanitia nguvu katika miguu yangu, nami utanitia nguvu kama mwendo wa kulungu. Baba, ninauliza mwendo wa kulungu katika miguu yetu, e Bwana, ili neema yako ya kimbingu iambatane pamoja nasi. Na e Mungu wa rehema, uamuru upako wa Alfa na upako wa Omega uende pamoja nasi, na hiyo damu ya Yesu Kristo ikadhihirike. Pawepo na uwepesi katika kila kitu ambacho tunakifanya, katika kazi za mikono yetu, katika huduma, katika karama na vipawa, katika projekti zetu mbalimbali. Pawepo na uwepesi e Bwana, katika jina la Yesu. Pawepo na mwendo kama mwendo wa Eliya, ukiwa uliitia nguvu miguu ya Eliya ikakimbia ikavuka mbele ya gari ya wafalme. O Mungu wa majeshi, akamtangulia Ahabu. Baba, ni asante, maana utatupa neema ya kuendelea mbele. Bariki kazi zetu na bariki njia zetu na mapito yetu. Asubuhi ya leo tunakusihi uzikubali dhabihu na sadaka zetu asubuhi ya leo. Na e Mungu Mwenyezi, utubariki sisi na sadaka zetu na uzipokee kwako mbinguni. Tunaomba e Bwana kwa ajili ya watoto wako walio na nadhiri mbalimbali ambazo wanakusudia kutimiza, wahimize e Bwana. Ninakemea kila roho nzito hata katika kutoa sadaka, roho nzito katika kutimiza nadhiri za watoto wako katika jina la Yesu. Wabariki watoto wako waingiapo na watokapo, tangu sasa na hata milele. Amen. Inueni mikono yenu na pokeeni mbaraka wa Bwana ninyi nyote mnaomtegemea. Na Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani. Akubariki Mungu Mwenyezi, akupe na uwepesi katika kila kitu unachokifanya, na kila ulifanyalo likafanikiwe. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Ninaomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu asubuhi ya leo. Mungu akubariki sana mwanangu Emilian Katubayemo, na Mungu atupe na roho ya uwepesi, na Mungu atupe kuvuka na kufika kwenye malengo yetu. Wakati huu niwaulize wazee wa kanisa waweke vyombo, na tafadhali wakati tunapojiandaa kutoa sadaka, ninaomba kutangaza juu ya ibada ya kesho, Friday prayer, na ni siku pia ya Ijumaa ya maombi, lakini pia ni Ijumaa ya njia ya msalaba. Ninawakaribisha katika ibada hiyo ya kesho. Hakikisha tafadhali unaabudu pamoja nasi, na muda wetu hautoshi asubuhi hii, lakini maombi haya yatafanyika kesho Ijumaa kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo ninakukaribisha katika Friday prayer.
Ninakukaribisha katika njia ibada ya Ijumaa hiyo ya njia ya msalaba, na Mungu awabariki na kuwatunza. Hii ni Kwaresma, na siku ya Ijumaa tumeshakubaliana ndio wakati pia tunapokuwa na adhimisho la njia ya msalaba. Kwa hiyo tunavaa nguo zetu za majivu na magunia. Tafadhali, tunaposema hivyo tunamaanisha nguo nyeusi au zenye rangi hii ya urujuani. Ninawatakia siku njema, na pale nje panazo nakala za t-shirt zilizoandikwa hii ni Kwaresma, na tafadhali unaweza ukapata nakala za kwako, lakini pia pana vitabu kadhaa viko pale nje, maandiko, unaweza ukapata nakala ya kwako. Ninakutakia siku njema na baraka za Bwana. Katikati yetu tunaye mchungaji Jackson Maganga. Mchungaji, naomba utupungie tu kwa kutusalimia. Yeye ni mchungaji kutoka kule Shinyanga na yuko hapa kwa siku mbili tu chache kwa ajili ya mambo ya kichungaji. Na mchungaji, karibu sana. Mungu akubariki. Ni mgeni wangu na tunaye nyumbani kwetu. Basi wakati huu ninawauliza ndugu zetu wa Praise Team wanapoimba na sisi tukimtolea Bwana dhabihu na sadaka, ninawatakia siku njema. Enendeni mkauone mkono wa Bwana siku hii ya leo, ikawe na uwepesi katika maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo, Mungu awabariki.
Umeahidi wewe Bwana uniachi hadi mwisho wa dahari, ulisema uniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi ninaiweka imani yangu kwako Baba. Umeahidi,
Hadi mwisho wa dahari ulisema uniachi.
wewe ni Mungu mwaminifu.
Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi ninaiweka imani yangu kwako Baba.
Umeahidi,
Umeahidi wewe Bwana uniachi
oh,
hadi mwisho wa dahari ulisema uniachi.
wewe ni Mungu
Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote.
siku zote, oh,
Mimi ninaiweka imani yangu kwako Baba.
kwako umeahidi
Umeahidi wewe Bwana uniachi hadi mwisho wa dahari ulisema uniachi.
uniache.
Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi ninaiweka imani yangu kwako Baba. Nipitiapo maji mengi au moto, uniachi. Walijua jina langu wewe Bwana, uniachi. Unatengeneza njia hata mito kule jangwani. Wewe ndiwe Alfa na